Mwambie tena Bwana, Bwana, ngome nyingine sina Baba. Ngome nyingine. Baba, tegemea, usinitupe Bwana, usinitupe, nipe Baba, nipe. Mwambie tena, ninakuamania Bwana, ni ama mwenye kuniwezesha, we kuniwezesha ashari iwa. Moja kwa moja, moja kwa moja, vitani, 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 Baba nakuinulia, nakuinulia mikono yangu Bwana, nasema sema asante, Baba, kuinulia mikono, ninajitoa, nina Baba, mwambie tena Baba nakuinulia, nasema asante Baba, Baba, sema tena, sema tena, sema tena, we Bwana, we Baba, Baba nakuinulia, nasema wewe zamenanga
Hebu sema, Bwana Yesu, asante kwa neema hii ambayo umetupatia ya kukuabudu asubuhi ya leo. Asante kwa baraka hizi katika jina la Yesu. Sema nasi sasa ili lipate kutukuzwa jina lako. Asante kwa uaminifu wako. Amen. Tumpe Bwana makofi yake. Naomba ukae. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Baba mchungaji, tunakushukuru sana kwa neema hii na nafasi hii ambayo umetutengenezea mwaka huu ya kuwa na muda na Mungu. Lakini pia zawadi hii ambayo tunapeleka mikoani. Hebu tumpe Yesu makofi yake kabisa kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Katika wiki hii tumeendelea na zamu ya maombi ya siku 21. Nilikuambia Jumapili hapa, haya ni majira ya kumaliza mwaka. Na katika majira haya kuna vitu vingi sana vinapita hapo. Kuna badiliko kubwa sana katika maeneo mengi ya kimaisha yetu. Na nilikuambia neno ambalo tunasimamia ni lile Hagai mlango wa 2 mstari wa 9. Hagai mlango wa 2 mstari wa 9. Neno linasema, na utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko hapo kwanza. Tunapomaliza majira kwenda majira mengine, ni lazima tufikie mwisho wa majira hayo. Na ule mwisho wa hayo majira unatutengenezea kuwa na mwanzo mzuri. Nilikuambia kwa nini watu wengi wakifika Januari wanalalamika, wamejaa manunguniko na laumu, Januari ngumu, Januari hivi, Januari hivi. Ile namna ya Januari ilivyo ilitegemea namna walivyomaliza mwaka. Ile namna ya kufikia mwisho mwema inakuandalia mwanzo ulio wa baraka. Tumpe Yesu makofi yake. Kwa hiyo ndio maana unaona ibada hizi tunasema wanaosafiri waje tuombe. Hata sijajua mchungaji, wanaobaki unatuombea lini? Ili sisi wote kama washarika tuwe na mwisho wa mwaka, tuwe na mwisho wa baraka. Nimesema ile namna unavyohitimisha majira inakupa namna nzuri ya kuanza majira. Na nilikuambia moja ya vitu ambavyo tunahitaji kuvishughulikia, nilikuambia Jumapili iliyopita na tulishughulikia kimojawapo, ni aina ya maneno. Kwamba tulipotoka Januari, katikati ya mwaka kuna mengi yameachiliwa. Na katika hayo mengi yaliyoachiliwa yasije yakatutengenezea mwisho wa mwaka mbaya, yatutengenezee mwisho wa mwaka ulio mwema. Jumapili iliyopita nilikuambia neno linaposemwa matokeo yake hatuyaoni ile saa linaposemwa. Kwa sababu kwa kawaida neno linapoachiliwa linangoja majira. Hebu sema linangoja majira. Tunaliona neno analolisema Yoshua katika Yoshua mlango wa 6, baada ya kuanguka kwa kuta za Yeriko. Yoshua anawasimamisha watu, anasema na alaaniwe mtu atakayejenga tena Yeriko. Ataweka misingi yake akifiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Atahitimisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake wa mwisho. Neno lile limeachiliwa hapo, limekaa kwa majira, linangojea majira ya mtu kujenga Yeriko. Na tunaona kwenye Wafalme wa Kwanza Biblia inasema Hieli Mbetheli akainuka akaweka misingi ya kuijenga Yeriko, akafiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Akainuka akajenga akamaliza, anaweka malango yake, akafiwa na mtoto wake wa mwisho Segubu. Hapo ndipo watu wakasema imekuwa sawasawa na neno alilolisema Yoshua. Lakini hapa katikati halikuonekana impact yake, ila ule mwisho ndio watu wanasema imekuwa sawa na neno alilolisema Yoshua. Nilikwambia katika Mwanzo mlango wa 18, Mungu anamtokea Abraham kwenye malango ya nyumba yake, ameketi kwenye mialoni ya Mamre. Anamwambia nitengeneze chakula ule. Anakula na kunywa, wanamaliza. Anamwambia Sarai mke wako yuko wapi? Anasema yuko uwandani. Anamwambia mwaka mwingine, hebu sema mwaka mwingine. Anamwambia majira kama haya, angalia, majira kama haya Sarai mke wako atachukua mimba, naye atakuzalia mtoto, naye ni mtoto mwanamume. Tunaliona neno hilo likisemwa pale katika mlango wa 18, lakini wa 19 hatuoni, wa 20 hatuoni. Mwanzo mlango wa 21, Biblia anasema Bwana akamjia Abraham kama alivyosema. Hebu sema kama alivyosema. Anamwambia akamjia Abraham kama alivyosema au kama alivyonena. Anamwambia nimelijia lile neno nililokuambia mwaka jana majira yale. Sasa nilikuambia inategemea ulipoanza mwaka, katika majira ya mwaka huu ni neno la aina gani liliachiliwa juu ya maisha yako, ili mwisho wa mwaka tuone likikuingiza kwenye utukufu mkubwa. Wakati mwingine unapomaliza mwaka watu wanaona uchumi wako una drop, hali yako inakuwa mbaya, wanakutazama namna hii, wanasema lile neno lilosemwa tayari. Mwambie jirani yako tayari. Huwa kwa kawaida mwisho wa yale majira Tunaona neno likitimia. Jumapili iliyopita tulitegua hilo. Unajua wale wanaoelewa kwamba kuna mabomu mengine baba mchungaji yanategwa ardhini huyaoni. Baada ya muda tena mabomu yanapotegwa yanawekewa muda, majira. Na wale waliotega wanakaa mahali wanatazama, wanaangalia dakika na siku, wanasema ikifika saa hii karibia inakaribia, na wao wanawasha ule utambi na wanaenda umbali. Kwa nini wanaenda umbali? Majira ya lile bomu kuteguka yamekaribia. Sasa tunaweza tuwaage watu hapa kwamba wanaenda mwisho wa mwaka, lakini maisha yao yametegewa mabomu. Kazi yetu watumishi wa Mungu asubuhi ya leo ni kuyategua yaliyotegwa ili tuwe na mwisho ulio mwema. Mpe Yesu makofi yake. Mpe Yesu makofi yake. Ni kuyategua. Tunaweza hapa tuseme neno la baraka na wachungaji wakuambie Bwana akubariki na kukulinda, nenda kwa amani, lakini bomu la ajali linakungoja Chalinze, bomu la mauti linakungoja Segera, bomu la uharibifu linangoja, bomu la uharibifu la watoto wako linangoja mahali. Ni kazi yetu mbele za Bwana kutegua kila kilichotegwa katika jina la Yesu Kristo. Hebu ngoja nikuonyeshe. Jumapili tulitegua la maneno. Hebu mwambie jirani yako la maneno. Hebu leo tushughulikie la madhabahu. Mwambie jirani yako la madhabahu. Katika kitabu cha Kutoka mlango wa 20, Kutoka mlango wa 20 mstari wa 24, Kutoka 20:24, Kutoka 20:24, Kutoka 20:24 anasema, utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Hapo wapi? Hapo kwenye madhabahu. Hapa nieleze kirahisi sana ili nimalize. Madhabahu ni nini? Ni mahali palipotengwa maalum kwa ajili ya ibada. Mahali palipotengwa maalum. Hapa ndani tuna kanisa hili, lakini hapa pametengwa maalum. Ni eneo limetengwa maalum kwa mambo haya. Jambo la kwanza ni mahali pa kukutania na Mungu. Hebu mwambie jirani yako, pa kukutania na Mungu. Lakini jambo la pili ni mahali pa kuwekewa wakfu. Tumeona wanaosafiri wamekuja hapa ili wawekwe wakfu. Lakini pia si mahali pa kuwekwa tu wakfu, ni mahali pa kutolea sadaka. Anawaambia ili muweze kutoa sadaka, mnitengenezee madhabahu. Mtengeneze mahali ambapo nitakaa hapo, ninyi mtakuja na sadaka, nami nitakuwepo hapo. Ni mahali pa kukutania sisi na Mungu. Kama kuna jambo ambalo Wakristo wengi hawalielewi ni kwamba pamoja na kwamba tuna madhabahu ya kutukutanisha na Mungu, lakini pia ziko madhabahu za kutukutanisha na miungu. Pamoja na kwamba kuna madhabahu ya kutukutanisha na Mungu, lakini kuna madhabahu zimejengwa za kutukutanisha na mauti, kutukutanisha na roho za aina mbalimbali, kutukutanisha. Baba mchungaji, wakati mwingine tuna watu ingawa wako kanisani, tumewajengea madhabahu ili wakutane na Yesu hapa, lakini kabla ya kuja hapa kwa Yesu walishatengenezewa madhabahu za kukutana na miungu kabla ya hapa, na zile madhabahu zinangojea maisha yao. Fikiria kwa mfano, tunaposema hapa ni mahali pa kukutania na Mungu, wanaweza, ndio maana unaona wakati mwingine mifumo ya ajali barabarani, matukio mbalimbali na vitu mbalimbali. Kuna watu wanainuka ndani ya familia, wanainuka ndani ya taifa, wanainuka ndani ya wilaya na mikoa, wanataka kuinua ibada zao, kuinua baraka na mafanikio yao. Wanakwenda njia panda. Wanapokwenda njia panda, wanaweka madhabahu pale. Wakiweka madhabahu pale, sisi tunaosafiri tunakutanishwa na ile madhabahu. Ndio maana saa nyingine unapigwa na ajali pasipo kupanga, unapigwa na mashambulizi pasipo kukusudia. Wewe unakatiza hilo eneo, wenzio wamejenga madhabahu hapo ya kukukutanisha wewe na hiyo ibada, kutukutanisha wewe na hiyo miungu. Wana mpango wao wa kibiashara, wana mpango wao wa kimaisha, wameweka madhabahu hapo. Nia ya ile Madhabahu ni kukutanisha watu wanaosafiri na miungu ya hiyo madhabahu. Sasa tunasema asubuhi ya leo, mahali kokote hiyo madhabahu imejengwa, tunaibomoa katika jina la Yesu Kristo, ili katika majira haya ya Desemba tusafiri twende na kurudi, tule Krismasi na mwanzo wa mwaka, tumshangilie Bwana, kwa sababu madhabahu ya Bwana ina nguvu kuliko madhabahu zao. Mpe Yesu makofi yake. Simama kwa miguu yako. Ndio imeisha hiyo. Yaani hiyo ndio kazi yangu asubuhi ya leo. Aha. Ehe. Hiyo ndio kazi yangu asubuhi ya leo. Mimi wajibu nilio nao hapa ili muende salama na mrudi salama ni kikosi cha kutegua. Hebu mpe Yesu makofi cha kutegua. Mpe Yesu makofi yake cha kutegua. Hebu mwambie jirani yako kutegua. Sasa wakati mwingine hizi madhabahu haziko. Hebu acha niseme hivi, unaona wakati mwingine mnaenda likizo, mmekuja kwa raha, kwa amani na furaha, mko tayari kusherehekea. Anainuka mtu ndani ya familia anawakera, amani yote ya sikukuu inaondoka. Kwa sababu zile madhabahu ziko pale, sio kwamba na yeye anapanga, ziko pale. Kazi yake ni kuhakikisha wanaokuja wanakutanishwa. Hebu sema wanakutanishwa. Ukiuliza watu wanaokunywa pombe hapa, wanaokunywa hapa, hebu muulize jirani yako, wewe unakunywa? Kama wako wanaokunywa, waulize, wengi sana walianza Krismasi. Kama hawakuanza Krismasi, baba mchungaji, walianza kwenye kipa imara. Anambia wecha, onja, onja hii kitu mwanangu. Unajua sasa ni mtu mzima. Yaani ile madhabahu ya kipa imara badala ya kuwasaidia ikageuzwa. Hebu sema ikageuzwa. Na wengine ikifika mwisho wa mwaka kama huu ni wakati wanakwenda kuachilia vitu fulani. Wanasema bwana, huyu dada yangu, huyu kaka yangu amekuwa akifanikiwa, amekuwa akifanya biashara, amekuwa akifanya hivi. Sisi wengine mbona tuko kama mabwege, tunamsindikiza tu yeye, tunamsaidia tu. Yaani sisi wote, sisi wanaume na ndevu zetu, kila mtu dada shikamo, dada shikamo, dada shikamo. Safari hii lazima tumfanyizie. Wanakwenda wanajenga madhabahu, inawakutanisha ninyi wote, na kule kukutanishwa inaondoa baraka zako, wanabeba wanaondoka nazo. Safari hii tunasema hivi, mahali kokote zimejengwa tutazitegua, tutamuinua Yesu peke yake. Tutazibatilisha, tutamuinua Yesu peke yake. Sema amina. Hebu muangalie jirani yako, mwambie hapigwi mtu hapa. Inua mkono wako wa kulia. Hebu sema, Bwana Yesu, asante kwa neema hii ya asubuhi ya leo ambayo ina maandalio ya ibada ya sakramenti, ibada ya kujiweka wakfu kutoka kwenye madhabahu yako. Ninasimama kwa moyo wa toba, ikiwa ndani ya familia yetu iko aina ya madhabahu inayoinuka majira ya mwisho wa mwaka, nayo inadai damu, inadai uhai, inadai uchumi, inadai afya, ina madai ya kila aina. Asubuhi ya leo neno lako linasema, kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Ile damu yako ya msalaba ililipa deni zangu. Kwa kifo chako mauti nilishinda. Katika jina la Yesu naibeba damu ya Yesu na kifo cha Kristo ninakipeleka kwenye hiyo madhabahu inayodai mauti, inayodai damu. Ninaieleza, wewe madhabahu ya ukoo, wewe madhabahu ya familia, wewe madhabahu ya kitaifa, katika barabara na majadaraja na mito na kona na maziwa, wewe unayedai damu, unayedai uhai, asubuhi ya leo ninayo damu ya Yesu, ninaileta kama fidia kwenye hiyo madhabahu.
Asubuhi ya leo, wewe madhabahu unayedai mauti ndani ya familia, kila mwaka lazima afe, kila mwaka lazima awepo wa kuugua. Asubuhi ya leo naleta mauti ya Kristo Yesu kwenye hiyo madhabahu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe mauti uliye ndani ya familia, ninasema nawe mwaka huu badala ya kufa, natangaza kwa kifo cha Yesu nitaishi kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo, wewe madhabahu, badala ya ugomvi na fitina na uchawi na uganga na matambiko, Desemba ya leo itakuwa ibada ya sifa, amani na furaha ndani ya familia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo, badala ya ajali na mauti, tunatangaza kwa kifo cha Yesu na damu yake tutaenda na kurudi kwa damu ya Yesu. Tutalala na kuamka kwa damu ya Yesu. Kwa kifo cha Yesu na damu yake ninatangaza sintakufa bali nitaishi, nitasimulia matendo ya Bwana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, neno lako linasema tutakaa katika nchi kwa amani. Asubuhi ya leo, amani itokayo kwako itupe kukaa kwenye nchi salama, sisi na watoto wetu, kwa damu ya Yesu. Amen.
Alilipa deni yangu kwa gharama ya mauti. Msamaha niliupa. Alilipa, alilipa, oh, kwa gharama ya mauti. Alilipa, lipa, oh, kwa gharama oh, alilipa, oh, kwa gharama, oh, alilipa, oh, kwa gharama msamaha, Shangilie Mungu kwa makofi ya shangwe.